Kusema, lakini aliyanena mapema mapema mapema, lakini aliyanena mapema. Na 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 na. Hivi nitawezaje mdogo wangu ye kumwita shemeji, ama nitawezaje furaha wangu kumwita ex girlfriend? Mana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Huruma yangu imeniponza, yote niloyafanya ye wala kujali. Ulimi wangu bado mzito na macho yanagoma kuamini, akili bado haikubali, bado haikubali. Mbona liyanena Neema ya kwamba unayofanya so vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema mapema mapema, lakini aliyanena mapema usaliti.
Baby, nitakuexplain baby.
Hata sikuamini, kumbe na ndugu wa damu mke tunashare, sikutilia manani.
Babe, babe. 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 Baby, baby.
Yani hata kama nikifumba macho ubaya wako unanijia.
Baby, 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 nitakuexplain, baby. Baby, please. Babe, babe, baby, please, baby, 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 please, babe, babe, please.
Nimeamini kweli kikulacho hakipo mbali kipo nia, licha ya mema mazuri, nusura hata unitoe uhai. Mwana unachema vizuri, umenikaba shingo kwa tai, yote ulofanya sitokudai wala sitotangaza na sishangai yote mabaya nitasahau wala.
Wile atanielewaje? Bana kiasi. Hii bana. Mjiweli kaka. Ndugu yangu amenikataza mara ngapi? Nani atanielewaje? Ni Alexander. Alexander maburu gani hapa hivi?
Usaliti, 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 usaliti. Mwanzo nilisikia nkapotezea, hata sikuamini, kumbe na ndugu wa damu mke tunashare, sikutilia manani. Yani hata kama nikifumba macho, ubaya wako unanijia. Nimeamini kweli kikulacho hakipo mbali kipo nia, licha ya mema mazuri.
Siwezi kuishi bila wewe.
Kweli.
Yaani sijui hata kwa nini. Kama ndo upendo. Yaani sijui kama ndo kupenda sana.
Mimi nakupenda sana mpaka nifahamishe kwa sababu upendo wangu unajua.
Najua hivyo. Na ndio maana sipo tayari kukuacha.
Kweli.
Yeah. Love you too. Ah, leo una mpango wa kwenda wapi?
Mm?
Kwa sababu leo ni weekend.
Hamna sana nitakiwa niende kwanza nani kwa fun kwa rafiki zangu. I've been working a lot, so inatakiwa na have fun. You know what I'm saying?
Lakini leo mimi sitaki uniache bwana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi sitaki.
Take it easy.
Leo tunashinda hapa sote.
Mm-hmm. Tutajuana
Yes, baby, kila siku wewe kazi kazi, afu tena siku za weekend tena sitaki.
overtime, baby. You know, money is everything.
No, no sitaki. Please, baby, please.
Wallahi.
Baby, please, no, baby, please. Please.
Wewe unakuwa kawe.
Please.
Dai, bwana sikiliza, ndio kusikiliza ndio.
Baby, please.
Okay, sitaenda basi.
Ndio maana nakupenda.
Mbali kiponia, licha ya mema mazuri, nusura hata unitoe uhai.
Mwana unajema fedhuri, umenikaba shingo kwa tai, yote lofanya sitokudai.
Tatu jechesi ya. Sasa mchezo wa kitoto. Wanapata kwa. Jecha uwa china.
Nikikufunga unafanyaje?
Natembea uchi wa nyama.
Ah.
Nono mwana ngeta msela, ngeta msela. Ah, stop.
Okay.
Napata.
Okay, cheza.
Hii jecha uwa hii.
Saba. Ah, baby, rudi, rudi, baby, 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 baby. Ya mwisho basi, ya mwisho.
Ukinifunga tatembea hii.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Sinajua sawa.
Ya mwisho.
Mdogo wangu ye kumwita shemeji, ama nitawezaje? Ah, furaha wangu kumwita ex-girlfriend, mana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Huruma yangu imeniponza, yote niloyafanya ye wala kujali. Ulimi wangu bado mzito na macho nagoma kuamini, akili bado haikubali, bado haikubali. Mbona lianena neema ya kwamba unayofanya so vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema mapema mapema, lakini aliyanena mapema. Usaliti, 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 usaliti. Mwanzo nilisikia nkapotezea, hata sikuamini, kumbe na ndugu wa damu mke tunashare, sikutilia manani. Yani hata kama nikifumba macho, ubaya wako unanijia. Nimeamini kweli kikulacho hakipo mbali kiponia. Licha ya mema mazuri, nusura hata unitoe uhai. Mwana unachema fedhuri, umenikaba shingo kwa tai, yote lofanya sitokudai, wala sitotangaza na sishangai, yote mabaya nitasahau, wala sitotangaza, nitasahau yote mabaya. Usaliti, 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 usaliti. Furaha ya alama ila inaacha mazoea. Ah. Mdogo wangu ye kumwita shemeji, ama nitawezaje? Ah, furaha wangu kumwita ex-girlfriend, mana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Huruma yangu imeniponza.
Ndugu yangu, vitu vya kuongea hivi yani. Ah, upokea simu ndugu yangu. Bana. Kwani jamaa ni bro? Ndugu yangu. Tafanyeje mimi sasa? Bana. Vitu vya kuongea hivi mtu wako amejileta sasa. Tafanyeje? Mambo ya mshani kupikia bwana. Bana. Jamaa yuko wapi huyu? Jamaa ametoka tu ghafla tu yani. Bana. Will.
Gani hao wanawake hao? Shetani hao. Piga simu ndugu yangu wewe upokee simu mtoto wa mama. Vitu vya kuongea hii bro. Unakaa chini. Ndio wewe unaongea na shemeji yako.
Sijaongea naye. Kuna nini?
Haujasikia habari yoyote kuhusu nyumba?
Asikie, kuna nini?
Ndugu yangu, niacha tu watu. Mama nitafanyeje hapa Alexander? Najijua vya ajabu watoto.
Mbona nipenda na kumbona nichora chora unanichora moyo wangu shakona kazi kupelekana puta siwezi na sio kupenda mbona nilikuwezi siwezi vita ya pazi moyo wangu shakwana kazi kupelekana puta siwezi na sio kupenda mbona nilikuwezi yeah. Oh, yeah.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Ah,
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
ah, umekatisha ndoto zangu, umekatisha dada, unajitapa mwenzako, huyu bwana nilibonya da, unajitapa mwenzako, huyu bwana nilibonya.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Wewe ulinifanya kakupenda, wewe ulipita na kuenda, una moyo wangu ulisalenda, kanimwaga tu. Ah, presha inapanda na kushuka, una nyota yangu umeizika, nami moyo wangu umepasuka, nitaushona tu.
Baby, please.
Hivi nitawezaje mdogo wangu ye kumwita shemeji, ama nitawezaje furaha wangu kumwita ex-girlfriend?
Nipokee basi hata simu jamani.
Maana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Huruma yangu imeniponza, niloyafanya ye wala kujali. Ulimi wangu bado mzito, kama nagoma kuamini, lakini bado haikubali, bado haikubali. Unalia nena neema ya kwamba unayofanya sio vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema mapema
Yaani mpaka imefika saa 8 ya usiku baby hajafika nyumbani. Hey. Jaribu hata kupokea basi simu yangu babe.
lakini aliyanena mapema.
Yaani saa 8 kabisa baby hajafika.
Usaliti, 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 usaliti. Mwanzo nilisikia kapotezea, hata sikuamini, kumbe na ndugu wa damu mke tunashare, sikutilia manani,
Fedhuli umenikaba shingo kwa tai, yote lofanya sitokudai wala sitotangaza, na sishangai
Hata usingizi sipati.
Wilson, nimekusikia jinsi ulivyoniambia na nimekuelewa ni kitu gani unachomaanisha. Najua yote natokeaga na najua ni kiasi gani ulichoumia ndugu yangu, lakini chukua maamuzi kama mwanaume, wala usichukue maamuzi mabaya yani ya kutokomeza familia yako, kwa sababu unajua kila mtu anakuangalia sasa.
Furaha sio kunifanyia hivi Furaha.
Sasa ukichukua maamuzi mabaya ndugu yangu, hapo utasababisha tatizo juu baada ya hilo. Unajua ndugu yangu, unajua tatizo ndogo unaweza kutokea tatizo kubwa ukiamua vibaya.
Kwa nini Furaha nifanyie hivi?
Unaona ndugu yangu, kwa hiyo mimi nimekuelewa vizuri sana na nataka nikushauri tu uwe kama ndugu yangu, sitaki upotee au sitaki uende pabaya zaidi ya hiyo.
Kwa nini Furaha nifanyie hivi dakta?
Na
Bana, achana naye tuende lala tu. Unaona mpigia pokea hata simu. Wote si atafika tu. Ni mwenye nyumba.
sana ndugu yangu, ila nenda nyumbani ukatulie, chukua maamuzi kama mwanaume, wala usichukue maamuzi kama vile sijui, usichukue maamuzi yani ya kutokomeza yani familia, kwa sababu kila mtu anakuangalia wewe ndugu yangu, unaona.
Furaha wife red heart.
Dakta,
Lifanyie kazi kwa yale niliyokuambia ndugu yangu.
dakta, nilikuwa nampenda sana Furaha dakta.
Najua ndugu yangu, naelewa mapenzi inauma kiasi gani.
Furaha wife red heart.
Alikosa nini kwangu dakta? Alikosa nini dakta? Nina mkosi gani mimi dakta? Tena kinaumiza kuona Furaha mdogo wangu.
Hapana ndugu yangu, kila mtu anapitia hizo, kuna baadhi ya watu wanapitia hizo stage na mimi pia ameshanikuta. Kwa hiyo hapana, hayo sio maamuzi ndugu yangu, hayo sio maamuzi.
Bora nife tu dakta, bora nife tu dakta. Sina faida katika hii dunia dakta.
Najua ila siwezi. Mimi naanzaje kwenda kulala na wakati mume wangu hajafika?
Usijali atafika.
No, hapana siwezi. Wewe kama ushaanza kusinzia nenda tu kalala. Mimi nitamsubiri.
Okay. Mimi naenda.
Haya. Lakini bibi anafanya kila kitu. Vitu vya kuongea tu na kuwekana sawa lakini
Mkeo anakupigia hapa, huenda una jambo la kuongea naye. Sasa sijui
Dakta, sasa sitaki kuongea na mtu dakta. Yaani sitaki kuongea naye. Sitaki hata kusikia sauti yake dakta.
ama ungemsikiliza basi ili
Hamna dakta, hamna dakta. Sitaki, namchukia sana mwanamke.
huenda.
Kama nifanyia hivyo namchukia sana dakta.
Hapana ndugu yangu, hapana ndugu yangu,
Kweli wanawake wana shukurani kweli. Nilifanyia kila kitu, kila kitu.
naelewa kweli, naelewa na natambua yanaumiza ndugu yangu.
Furaha wife red heart.
baby. Babe. Habari za jioni. Babe. Baby. Babe. Babe. Kwa hiyo baby leo umeamua mpaka kunywa pombe. Na wakati ni mambo tu ya kukaa chini na kuongea. Yaani leo mpaka umeamua kunywa pombe kweli? Babe. Baby.
Good morning, babe.
Good morning, sir.
Good morning. How are you?
I'm fine.
What's up?
Babe. Why unaenda kazini na wakati haujatumia chakula cha asubuhi? Babe. Babe. Lakini tutaishi hivi mpaka lini? Hmm? Please, nenda kwanza. Please. Chukua kwanza chakula ule. After hapo ndo utaenda kazini. Please, babe. Babe! Babe!
What?
Babe! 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 Babe!
Okay. Na usijali, achana naye ule. Mbwa tu ule. Usilie dada.
Bata. Ah, brother Will. Wema. Salama upo? Ah, ndugu yangu, mtoto wa mama yangu. Tutaishi hivyo mpaka lini ndugu yangu? Tunaangaliana vibaya kama hatukuzaliwa pamoja ndugu yangu. Hao ni wanawake ndugu yangu. Ha? Mwanamke kwa sababu gani ndugu? Will. Brother. Tutaishi mpaka lini ndugu yangu? Tunaishi kwa chuki ndugu yangu.
Jali.
Ah, unalia kwa sasa, unalia yani. Mambo yote ambayo umefanya mambo yamesababika kwa sababu yako. Ndugu yangu amenipita sasa hivi. Ha? Nilikwambiaje? Unakuja chumbani kwangu unajileta. Paka unajileta hivi, yani nifanye nini? Si ndio ulikuwa unataka familia yangu umeharibisha. Ha? Nilikuwa nabaki na ndugu yangu mmoja. Ndugu yangu hadi sasa hanisalimii kwa sababu yako. Umalaya tu malaya na ndugu yako.
Unasemaje wewe?
Nyinyi wote kwanzia wewe dada yako nyote ni wa malaya mna.
Hata pia ni malaya. Don't you ever insult my sister in front of me.
Unapataje ujasiri wa kunipiga kwa
Ujiheshimie, unajikuta Zuchu eh? Nilikuwa kuangalia kuangalia tu, ujiheshimie. Nigusu unione.
Willy, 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 Willy ndugu yangu. Willy, Willy, Willy ndugu yangu. Nimekuheshimu Willy. Sitamgusa mtu.
Shenzi ni.
Nimejiheshimu. Nimejiheshimu.
Mdogo wangu ye kumwita shemeji, ama nitawezaje? Ah, furaha wangu kumwita ex girlfriend, mana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Huruma yangu imeniponza, yote niloyafanya ye wala kujali. Ulimi wangu bado mzito,
Hi, Will. Nataka hizi paper at the end of the day in my office today. Unaweza fanya hivyo. Will? Will? Will?
I'm sorry, boss. My bad, my bad, my bad.
Uko sawa?
Yeah, I'm okay, I'm okay.
Mbona unakaa like uko nini?
No, nipo sawa boss. Ni samani. Samani tu nimepitiwa.
Na nini?
Ah, I got a lot on my mind, boss. But nipo sawa.
Deal with whatever unaenda through, naweza ongea na mie.
Yeah, boss, personally mimi sikuwa napenda kushare my personal info. Lakini since ni wewe, naona huu muda hapa sio vizuri tuongelee hapa ofisini. Itakuwa vyema tutafute sehemu yenye kutulia, afu tutaongea mengine zaidi. For now, I'm not okay to talk anything, especially to kwenye office. Lakini thank you for you.
Sawa. Tunaweza meet up tomorrow at lunch tunaongea.
That works for me.
Okay, sawa.
Thanks a lot.
Okay.
umenikaba shingo kwa tai, yote lofanya sitokudai wala sitotangaza, na sishangai yote mabaya.
Babe. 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 Mimi sijaribu hata kunisikiliza lakini hivi kwa nini tunafanyiana hivi? Kosa gani ambalo mwenzako anaweza akafanya na ushindwe kumsikiliza au ushindwe kumsamehe? Babe.
Babe, please. Please. Babe. Baby, please. Babe. Babe. Sasa mbona unaenda wapi? Babe. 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 Baby, please. Baby, please. Babe. Naomba tuende chumbani, please. Please, babe, please. Babe. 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 Baby, please. Baby, babe.
Tia manani, yani hata kama nikifumba macho ubaya wako unanijia.
Babe. Babe. Babe.
Nimeamini kweli kikulacho hakipo mbali, kipo nia.
Babe. Naomba tuongee please. Babe.
Licha ya mema mazuri, nusura hata unitoe uhai.
Babe. Babe.
Mwana unajema fedhuli, umenikaba shingo kwa tai, yote lofanya sitokudai wala sitotangaza na sishangai yote mabaya nitasahau, wala sitotangaza, nitasahau yote mabaya.
Baby, please.
Usaliti, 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 usaliti.
Dada. Dada. Mbona hujaingia chumbani? Kuna nini? Ha? Mbona hujaingia chumbani? Kuna nini? Dada bana, simama. Simama, kuna nini? Ah bwana, simama. Niambie basi kuna nini? Eh? Usilie sasa, niambie kuna nini? Aya, simama.
Good morning, baby.
Good morning za nini? What's up with you? Good morning. Eh? Zina faida. Kila saa good morning. Fujo za nini? Ha? Au nafikiri hivi ukalia kimya nafikiri mimi nimefurahiwa. Au nafikiri mimi nakosa kuongea. Kuna mtu amekaa kimya, muache. Fujo za nini?
Sasa nimekusalimia kwangu asubuhi imekuwa vibaya.
Sitaki, sitaki. Kwani kwa mkazo? Eh. Eh? Good morning, good morning, good morning. Tena nazo wapi?
Lakini kabla hujaenda kazini nataka kwanza niongee na wewe.
Utaongea nini? Cha kuongea ni kipi? Utaongea nini na mimi? Utaongea na mimi? Eh? Tutaongea nini ndio swali. Utaongea na mimi nini? Hey, baby. Ongea na mimi. Ongea. Ongea sasa. Fujo tu. Good morning, good morning, good morning. What's wrong with you? Za nini? Wewe nimwambia Alexander good morning zako, sio unakuja kuniambia mimi. Mara ya mwenzako mwende mfanye ukahaba. Mnajiachia tu, mnafanya mnavyojisikia. Alafu nakuja hapa good morning, good morning.
Baby, subiri nikwambie kitu.
Nipo tayari kupokea adhabu yako, lakini sio kulikosa penzi lako.
Uende kwa Alexandra utalipata. Sikiza kwa nikwambia, sio kunikumbuka watu naona kwa tani.
Acha nikusaidie basi.
Usaidie na jishike.
Baby please, naomba kwanza tusikilizane baby please.
Sikiza nikwambie Furaha. Furaha nakuchukia sana. Nakuchukia sana Furaha. Unasikia? Wewe ni wa kunifanyia vile. Tena mdogo wangu wa damu.
Baby sorry, mi najua kama nilikosea kufanya vile. Na ndio maana niko hapa mbele zako kuambia baby sorry.
Ulikosa nini kwangu Furaha? Ulikosa nini? I did everything kwa sababu yako. Sasa nilikuwa nakupenda. Leo unakuja kutoka na mdogo wangu wa damu Alexandra.
Baby ni shetani tu, baby ni shetani tu, lakini mimi sikutaka kufanya vile, ni shetani tu baby sorry.
Kweli? Amna. Kama wewe unatembea na mdogo wangu, unaweza toka nimaliza. Kweli, seriously?
Nimejua nimekosea na ndio maana niko hapa.
No.
Baby please.
Yale maneno
Sio ambayo tunafanyiana ya wewe unalala chumbani alafu mimi nalala nje.
na sikutaki. Uende kwa Alexandra, sikutaki.
Baby please, baby please, baby please.
No, no. Nimeamini kwamba wewe ni kahaba ndugu wangu.
Baby sorry.
Alafu nakuja baby sorry, baby sorry. Sorry za nini? Sorry za nini kutoka? Sorry za nini hapa? Sitaki sorry zako. Heri upofu wa macho kwa yale niliyoyaona ile siku.
Sasa
Wewe leo Furaha, nimefanya vingapi kwako? Nilifanya nini? I did everything. Nilifanya kila kitu kwa sababu yako.
baby ni shetani.
Shetani gani? Kila kitu unazingisha shetani, shetani, shetani wa nini? Kitu gani ulichokosa kwangu Furaha? Nilikupatia kila kitu.
Baby mimi najua ndio maana niko hapa baby sorry.
Sitaki sorry zako Furaha. I don't want your sorry.
Baby sorry.
Mbona ni force? Hamna.
Baby sorry.
Wewe ni mwanamke gani? Leo nakutoka na mdogo wangu, nitaambia watu nini?
Baby please.
Nilikuwa naenda na ringa nasema kwamba nina mwanamke, nimefanya kila kitu kwa ajili yako. Kila kitu. Leo nakuja kutoka na mdogo wangu, Alexandra, mdogo wangu leo. Nyinyi wanawake.
Baby please, naomba usiondoke. Baby please.
Usinishike.
Baby, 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 please.
Baba, mwanamke gani malaya? Wewe ni malaya tu. Kama unatoka na mdogo wangu, unatoka na kila mtu. Mwanamke mchafu, uko mchafu mchafu kweli.
Baby please. Naomba kwanza tuyajenge. Baby please.
Ujenge na nani? Ujenge na nani?
Baby please.
Na nani?
Baby.
Afie mbele.
Una moyo wangu ulisalenda, kanimwaga tu. Presha inapanda na kushuka, una nyota yangu umeizika, nami moyo wangu umepasuka, nitaushona.
Wewe ndugu yangu. Niaje? Brother. Kaka, nakuita ndugu yako. Utaishi hiyo mpaka lini ndugu yangu?
Umeyataka?
Nakuomba msamaha ndugu yako. Najua nimekukosea. Haikuwa matabiri yangu kufanya hivyo, lakini naona hadi.
Sikiliza nikwambie ndugu wangu Alexandra. Haya ni maisha. Wewe ndugu yangu sio kunifanyia hivi. Alafu leo unakuja unaniregezea sauti, Will, nisamee, nimekosea. Kweli wewe lazima kunifanyia hivyo Alexandra?
Najua mtoto wa mama yangu, na ndio maana nimesema nisamehe ndugu yangu.
Hamna.
Tuishi.
Mimi sio ndugu yako. Mimi sio ndugu yako. Tuishi humu kama hatujuani kabisa.
Hatutaishi mpaka lini ndugu yangu?
Nishakwambia mimi siko ndugu yako. Unasikia? Usiniregezee sauti.
Samehe basi.
Mimi siko ndugu yako.
Samehe ndugu yangu.
Hamna, wewe sio ndugu yangu. Unanifanyia hivi. Ingekuwa hata ni mwingine mtu wa tofauti, ndugu yangu, mtoto wa mama, leo unakuja kutembea na mke wangu.
Najua nimekosea ndugu yangu.
Hamna.
Najua nimekosea na ndio maana nimekuomba msamaha ndugu yangu.
Kama ndio hivyo ndugu yangu, unaweza ukaniua. Una roho za kishetani.
Hapana ndugu.
Hizo ni roho za kishetani.
Wewe, samehe brother.
Siko ndugu yako. Siko ndugu yako. Na siwezi kuwa ndugu yako Alexandra. Never. Kumbe wewe ni mbwa Alexandra. Nilikuwa fikiri yaani wewe ni ndugu yangu, nilikuwa nitegemea kila kitu, utanifanyia kila kitu. Leo hii nakuona unatembea na mke wangu Furaha. Alafu unakuja kuniambia eti Will, Will. No, mimi siko brother yako. Go find another brother. I'm not your brother.
Come on bro, why you talking? Najua nimekukosea.
Hamna.
Najua nimekukosea ndugu yangu. Najua una furaha kwa sababu yangu. Lakini na ndio maana nimekuomba msamaha.
Umeona umemaliza. Umeona umemaliza. Furaha huyo. Endelea na umalaya wenu. Siko ndugu yenu, msinijue, siwajue. Tuishi kama kawa. Mbona tunasumbuana mwi nyumba? Sio kila saa Will, Will, Will. Mbona mimi siwasumbui? Mbona mimi siwasumbui? Kila mtu analegea sauti Will, Will ni nini? Muishi mnavyotaka.
Mimi na nyie sasa hatuna undugu, kila mtu afie mbele. Na popote mtaniona, hata mkiniona nimefia njiani, tusizikane. Kila mtu aishi kivyake.
Wewe.
Usiniite, siko ndugu yako bro.
Wewe. Brother.
Get out of my way, nigga.
Kazi nikuona mood yako kwa sawa, naona kama ulikuwa sad or just going through stuff. Najua kama niko boss yako, but at the same time I can also be a friend. So unaweza niambia what's going on?
Kweli bosi, wewe ni kiongozi wangu na kuna vitu vyenye napitia, lakini mimi personally sio napenda kushare my family issues, lakini hii vitu vinani affect and moja ya kuambia ukanipatia ushauri moja mbili tatu, kwa sababu napitia vitu vingi sana. So hata tu nikwambie ili unisaidie moja mbili tatu. Kipindi natoka kazini narudi nyumbani, kwa sababu mimi nyumbani naishi na mdogo wangu pamoja na mke wangu Furaha. Nilimpenda sana mwanamke. I did everything for her kwa sababu nilikuwa nampenda. Na vingi tulifanya together, lakini cha kushangaza bosi, yani sijui hata niko sitaki kueleza, lakini cha kushangaza nilichokiona, Waswahili wanakuambia bora heri upofu wa macho. Kwa yale niliyoyaona, nilikuta mdogo wangu na mke wangu Furaha wako na do stuff yenye yani nilikuwa sina tu kuambia, nashindwa hata kuelezea. Na naumia kiongozi. Yule mwanamke nilikuwa nampenda sana, nilimfanyia kila kitu. I did everything, lakini how amenipay inaumiza sana kiongozi.
Itakuwa sawa na nimekuwa kidogo kazi. So nataka nikupatie hug before niende.
Poa kiongozi.
Na, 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 na. Hivi nitawezaje mdogo wangu ye kumwita shemeji, ama nitawezaje Furaha wangu kumwita ex-girlfriend? Maana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Huruma yangu imeniponza, yote niloyafanya ye wala kujali. Ulimi wangu bado mzito na macho nagoma kuamini, akili bado haikubali.
Ah, sitaki tena malaya. Sitaki malaya na wewe.
Shemu, mimi nimefuata tu kuongea na wewe.
Kuhusu?
Sana kaka yako.
Aha. Mume wako naona mume wako yaishie huko jamani.
Shemu, please, naomba unisikilize.
Sasa hivi ndugu yangu anisikilizi kwa sababu yako. Umejileta kila siku unajileta. Nimekujaribu tu mara moja hivi umejileta, sasa nifanyeje mimi? Tena jileta tena mzigo wako unajileta.
Shemu, hapana, mimi sijafuata hiyo.
Umefuata?
Mimi nimekuja kuambia
Ndugu mume wako asikiliza nikute hapa, hiyo tena vingine. Maana wewe ndio ulikuwa unilazimisha. Sisi kwa mpango wa kukubaka. Nini ya?
hapana, Shemu. Mimi nakuja tu kuambia mimi simuelewi tena kaka yako.
Wewe ndio umetuma haya yote, unaona? Wewe ndio sababu, maana wewe ungenikatalia wewe haingetokea hii, lakini wewe umejiregesha. Nifanyeje mimi mwanangu? Nifanyeje? Ndugu yangu hataki kuongea na mimi, yani mpaka sasa sijui kama nafanya nini kwenye hii nyumba. Na na mpango wa kuhama niwaachie nyumba yenu. Maana nimemwomba msamaha mume wako mara nyingi, so ongea na mume wako mmalizane nyinyi wawili, maana mzigo kama huu ndugu yangu hauli vizuri. Mimi sina cha kuongea, nitakusaidiaje?
Shem, subiri kwanza unisikilize kwanza basi. Mimi nilikuwa nasema tu kuhusiana kaka yako ashakuwa mtu kabisa wa kwenda kazini bila hata kula.
Hayo ni yenu hayo, mimi haya nihusu kitu.
Shem, jaribu kwanza kuongea na kakako please.
Nimeshaongea na mume wako sana, nimemwomba msamaha lakini aelewa, naona kama mimi ndio nimekuja kufuata na wewe ndio umekuja kunitongoza. Nifanyeje shehe? So endelea kupambana na mume wako. Mimi siwezi, sina tena ya kuwasaidia.
Shem.
Sina kukusaidia shemeji yangu.
I'm fine.
So unajua hizi siku alikuwa anakuona tu na anakuwa anakupenda.
Unanipenda? Unanipenda kiaje boss, sijakuelewa.
Yaani nakupenda tu na tukue wapenzi.
Na boss, haiwezekani boss. You know I got my wife too. Unaona niambia vitu kama hivyo. Unajua niko na mchumba wangu, tunapendana japokuwa amenicheat lakini I can't do that to her.
Na wewe unaweza mcheat mke wako?
No, nampenda. Kwa nini? Why would I do that? You know, it doesn't make any sense.
Mke wako ni mwanamke kama mimi na mimi ni mwanamke.
No, boss, please, please boss, nakuheshimia mimi, please.
Na chochote kama hiyo.
Respect, ni respect please, ni respect.
Na kurespect, lakini nakupenda.
No, mimi siwezi nikawa katika mahusiano. I'm sorry.
Why?
No, when you're my boss, I respect you like my boss. Why una, you know, it doesn't make any sense.
It do make sense. Naweza kuwa boss yako, unakuwa mpenzi wako.
Ah, boss, mbona unaniweka katika wakati mgumu boss?
Sikiza nikwambie, nishakwambia nakupenda. Unanitaka mimi au unaacha kazi yangu? Takuacha ufikirie, I'm going back to my office.
Oh la la. Jambo brother. Wewe, niaje? Kwema? Ndugu yangu, nakusalimu hutaki kunijibia. Kila siku nishakusalimia mara kadhaa unijibie ndugu yangu. Kwa nini tutaishi hivi mpaka lini ndugu yangu?
Sikiza nikwambie kitu kimoja Alexandra. Usifikirie ulichofanya wewe ni ungwana. Hapana. Unasikia?
Brother.
Wewe ni ndugu yangu Alexandra. Sitaki fujo. Nishakwambia kwamba mimi na hatuko wandugu tena.
Brother.
Hatuko wandugu tena.
Brother, naelewa,
Kwa nini una force?
najua nimekukosea brother.
Unataka mpaka tuanze kufoka?
Hapana.
Sitaki kufoka mimi.
Hapana brother.
Nimewacha kipisi.
Mimi si
Enjoy na shemeji yako, muenjoy. Ndugu yangu leo wewe Alexandra ni wa kunifanyia hivi? Hamna ndugu yangu.
najua nimekukosea.
Hamna. Mimi siko ndugu yako.
Mimi ni mtoto wa ndugu wa mama yako, so come on bro, why you talk like that?
Nah bro. Go find your brother. We can't be. Nah.
Come on baby.
That is serious bro. I'm serious bro.
Najua nimekukosea bro.
That is serious bro.
Najua nimekukosea, right?
I'm not your brother.
Brother, hapana brother.
Gani? Unataka niongee lugha gani?
Nisamee, mimi ni ndugu yako.
Ah, unataka niongee lugha gani?
Mimi
Nishakwambia hivi.
Wewe sio ndugu yangu. Tafuta ndugu yako.
Bro.
Tafuta ndugu yako.
Na mimi najua
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie, Alexandra.
na mimi najua ni ndugu yangu, najua.
Mimi siko ndugu yako na siwezi nikakuwa ndugu yako. Never, mafu. Bora kila mtu, bora nilaumike kwa kitu ulichonifanyia wewe. Leo unakuja kujilisha mbele yangu.
Tumebaki wawili ndugu yangu. Najua nimekukosea ndugu.
Hamna. Ungejua hivyo usingefanya ulivyovifanya. Kwa sababu unaona umuhimu wangu mimi kakako sina umuhimu.
Na ndio maana napiga magoti ndugu yangu. Najua nimekukosea ndugu yangu.
Hamna, hamna Alexandra, hamna. Sikiza nikwambie Alexandra. Nishasema mara mingi, I'm not your brother. Find your other brother. Mimi siko brother yako. Kwa nini una force? Sitaki undugu na wewe. Sitaki ungekuwa tu ni ndugu wangu wewe Alexandra. Usingenifanyia vile vitu ulivyonifanyia. Ungekuwa ni wewe. Eh?
Ndio maana nakuomba msamaha ndugu yangu. Najua nimekukosea ndugu.
Kipi nilichokukosea mpaka unifanyie? Kipi nilichokukosea mimi kaka yako? Nilifanya kipi? Yaani nilifanya kipi mpaka unifanyie unyama kama ule? Ule si ni unyama. Unyama.
Nisamehe brother. Niko chini ya miguu.
Hamna, unaweza kuniua. Hamna, niache. Ndugu wangu wa damu, leo unani betray, unani
Samehe brother.
bro.
Samehe
Leo siamini.
brother. Nahitaji msamaha wako ndugu yangu.
Ukiona watu wanaishi wawili, mkubwa na mdogo, unajua familia ngapi zinagombana kwa sababu ya vitu.
Shetani asitutenganishe ndugu yangu. Najua nimekosea sana. Najua nimekosea sana ndugu. Na ndio maana niko chini ya miguu yako. Nisamehe ndugu yangu. Wewe ndo baba, wewe ndo mama kwangu. Najua nimekosea kiasi gani brother.
Leo wewe na kutembea na mke wangu leo Alexandra, leo.
Lakini naomba msamaha wako brother.
Alexandra, wewe ni mbwa kabisa. Heri kuishi na mbwa kuliko kuishi na wewe.
Najua nimekosea brother.
Kama kitu ulichonifanyia, bora niishi hata na nguruwe, lakini sio wewe.
Brother, yule mwanamke ameniudhi brother.
Hamna, ungejua lote hivi, ungejua usingevifanya. Lakini ujinga wako, you being stupid, nakwambia kila siku nakwambia you being stupid. Hakuwa nisikiliza. Nakwambia acha na vitu vya unaniambia unafikiria mimi ni mpumbavu. Leo unakuja unifanyia usaliti kama huo. Alafu unakuja sijui una nani. Ndugu wangu.
Na ndio maana nimekuomba msamaha brother. Nishakazi. Sina amani brother, kutokuwa na msamaha.
Hamna, ndio ulipenda tuishi hivi. Ulipenda tuishi hivi. Umeona utu wangu sio mimi, sio ndugu yako, kwa mimi sio ndugu yako nifanyie unyama kama ule.
Samehe brother.
Endeleeni na furaha, muenjoy. Nimewaachia. Enjoy. Do whatever you guys want. You can do everything, do everywhere you guys want. I don't care.
I'm sorry brother. I'm sorry.
Alexandra wangu angekuwa hata mtu mwingine au nilikuwa nasikia, unasikia. Ila sikiza nikwambie mdogo wangu. Mimi huwa nakupenda sana. Na mpaka nikubali kuishi na kwa sababu nakupenda. Lakini jaribu kuangalia, kuna vitu vingine sio vya kufanya. Huwa nakushauria kila siku na kukaa na kuweka chini na kuambia moja mbili tatu. Mimi siko mjinga, nilizaliwa mbele yako. Siku zote mama alikuwa anatuambia hivi, nikikumbuka katika lugha yetu, ano ansoshi akunuma lakini taakochiba. Sio kwamba ni ujinga. Unasikia mdogo wangu? Na jisikie huru, jisikie huru.
Naomba unisamehe ndugu yangu.
Mimi nimekusamea ndugu yako, lakini umenikosea sana.
Nimekukosea sana.
Umenikosea sana. Unasikia? Sisi ni ndugu. Lakini tambua, light angekuwa ni wewe, mimi ndio ningekufumika kaka nikufanyie vile ulivyonifanyia. Unafikiri watu wangeongeaje? Watu wakinaishi hivyo mdogo wangu, watu wakinaishi hivyo.
Sorry bro.
Unasikia watu wanaume wakinaishi hivyo. Mimi nimekusamea. Siwezi kugombana, siwezi nikakosa kuongea na wewe kwa sababu wanawake. Na lakini jifunze. Haya ni maisha. Leo mimi ni ndugu yako, je, ukiingia kufanya kwa mwingine mtu, sio angekuua hata kukua. Kwa hiyo angalia vizuri.
I'm sorry ndugu yangu. Najua nimekukosea sana.
Hamna shida. Take it easy. Feel free. I'm your brother. Unasikia? Enjoy. Usilie. Wewe mtoto wa kiume.
Mdogo wangu ya kumwita shemeji, ama nitawezaje? Furaha wangu kumwita ex girlfriend, maana inanichoma kila nina.
Nasema nimeamua tu kwenda kazini kwake maana yamenishinda. Ndio nimefika kazini hivi kazini kwake. Mimi nasema yamenishinda, so nimeamua tu nije tu huku nije niongee naye kwa sababu nyumbani Hata afike aongee na mimi, nikimwambia kama nishamwandalia chakula hali, yani kila kitu kabisa, yani hataki kufanya na mimi, yani kila kitu. So yani leo nimeamua kwanza tu nije tu huku nimuone, na pia nimemwona kama yuko ndani ya gari. Yeah. Yaani nakwambia, yani hata kuongea na mimi hataki kuongea na mimi. Yani hataki hata kuongea na mimi. Ndio. Ah, mimi amenishinda bwana. Kwa sababu naona kama hata pia nyumbani hataki kuongea na mimi. So leo nimeamua tu. Nimeamua tu liwalo na liwe. Ndio. Yeah. Hata kwanza basi mimi kwanza nitoke niende kwanza nikaongee naye. Nione kama atanisikiliza. Kama hakunisikiliza narudi zangu nyumbani maana sielewi jamani, sielewi.
Unajua baby, since nikuone umekuwa mwanamke wa kipekee sana. Japokuwa nimepitia vitu vingi, lakini you know ninavyokupenda. I love you so much. Mtoto mzuri kama wewe nisingekosa kupata chance ya kuwa na wewe. Unasikia baby? Na enjoy sana, lakini naona muda umefika kwenda kazini. Ni vyema tuende kazini, alafu mengine baadaye. Najua ni kiongozi wangu, lakini tukifika sehemu kama hii inatakiwa tu tuna enjoy, au sio baby? Of course.
Yeah, of course, twende hivi.
Do you love me?
Yes.
Aye. Let me open the door for you, baby.
Okay.
Kwanza ofisini kwa mpaka. Ah, acha tu niende bwana.
I swear to God, tunafanana mimi na wewe, tunaendana mimi na wewe. I swear to God, tunafanana mimi na wewe. Yeah, tunaendana mimi na wewe. Tunyike ma tunyike. Nice.
Baby. Sasa mimi ndio sababu hataki kuongea na mimi.
Na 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 na, hivi nitawezaje mdogo wangu ya kumwita shemeji, ama nitawezaje furaha wangu kumwita ex girlfriend? Mana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Huruma yangu imeniponza, yote niloyafanya ye wala kujali. Ulimi wangu bado mzito na macho nagoma kuamini, akili bado haikubali, bado haikubali. Mbona liyanena Neema ya kwamba unayofanya so vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema.
Oh baby, karibu.
Oi, wife. Vipi?
Poa, karibu.
Siku nyingi umepotea, onekani. Hii somba na leo.
I know. Nipo busy sana.
Vipi, mbona nyumba imepoa?
Ah, dadangu ndo ako.
Yu.
Shemeji yupo.
Mbona siku nyingi sikuoni, vipi? Shida ni?
Ah, nipo.
Sikuoni, umepotelea wapi? Hata unitafute eti tuonane nini, sikuoni.
Unajua tena nilikuwa busy.
Biza.
Busy na dadangu, unajua tena matatizo ishakuwa mingi nyumba.
Yaani
Kijiti. Bora unaeleka. Bora unaeleka.
bado anaendelea.
Yeah, yaani tena imekuja kasi nakwambia.
Du, nyumba yenu ina vitu vingi.
Salama salama kwema.
Tena mzima.
Jana mzee jana.
Ndio nani?
Naona unaangalia angalia movie.
Shemeji yangu Alexander.
Nani? Oh, ndio anazungusha mpira huko mwenu.
Ndo yeye huyo.
Kijana ila na vitu vingi.
Yeah, amejichanganya tu.
Da. Ataichanganya. Yaani shida kwa mke wa kaka yake.
Yani.
Da. Ndo nani?
Huh?
Ndo nani?
Dada yangu.
Unaweza na wewe umeanza mambo ya Alexander. Da. Jana.
Yeah. Uone tu vile tu. Lakini eleweka.
Nawapa pole kwa familia yenu. Kuchezeana mpira juu ya mpira.
Asante, tushazoea kawaida.
Ah.
Yeah.
Naona taarifa zangu napenda kusalimia, unajua siku nyingi si hatuonani, yani nikuonyesha kumisi. Naona hata nikusalimia nijikate yani.
Ah, unatenda. Acha kwanza sasa niende kumwangalia dadangu.
Poa mzee, basi nimpiga hata hai shefu.
Ndio namuona, si unajua tena. Eh, acha zako eh.
Napigana vituko huko. Alexander atawanyoosha.
Poa, nitakuya. Okay.
Ai ai.
Dada. Dada.
Amjui.
Dada. Dada! Dada!
Una nini? Una hema.
Dada!
Shem. Shem.
Dada!
Shem. Ibana bana. Simu yangu, simu yangu. Imekuaje, imekuaje?
Dada!
Wacha wazao wapige, subirisha tuangalie shida ni nini.
Shem. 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 Mapenzi ya unajua. Shemu. Shemu. Shemeji. Ibana. Hebu nakuja sasa.
Na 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 na, hivi nitawezaje mdogo wangu ye kumwita shemeji, ama nitawezaje furaha wangu kumwita ex girlfriend? Mana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali. Huruma yangu imeniponza, yote niloyafanya ye wala kujali. Ulimi wangu bado mzito na macho nagoma kuamini, akili bado haikubali, bado haikubali. Mbona liyanena neema ya kwamba unayofanya so vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema mapema mapema, lakini aliyanena mapema.
Alexandra, ni nini?
Hello brother. Brother. Shemu, Shemu, brother. Shemu. Uko wapi? Shemu. Shemu, Shemu.
Pole pole pole.
Shemeji ka shemeji.
Nakuja, nakuja, sikuelewi, nakuja.
Usaliti, usaliti. Mwanzo nilisikia nikapotezea, hata sikuamini, kumbe ni ndugu wa damu, mke tunashare, sikutilia maanani. Yani hata kama nikifumba macho, ubaya wako unanijia.
Mkeo, mkeo. Waeni Shemu, waeni no. Ona maboro. Babe, babe,
Babe, babe, babe.
Adui ana rangi ndugu yangu.
Babe, wake up. Babe, babe. Furaha, Furaha, Furaha.
Pole.
Simu kwa. Simu kwa nipige dakta.
Aemi.
Simu hiyo.
Shemu, aemi Shemu.
Nikupe. Furaha.
Aemi, aemi, aemi. Aemi Shemu, aemi.
Furaha, Furaha. Furaha, babe.
Aemi, aemi, aemi. Ona maboro, ona maboro.
Halo dakta.
Shemu, aemi, Shemu, aemi.
Dakta, dakta, please nakuhitaji dakta.
Aemi, Shemu.
Please.
Bana Shemu, aemi.
Haraka, njoo haraka dakta, mke wangu dakta. Dakta, mke wangu. Please dakta.
Dakta, nitakupay kila kitu dakta. Please, njoo muangalie mke wangu dakta. Njoo niangalie. Babe, babe.
Dadangu wewe alikuwa mama yangu dada.
Please.
Aemi, aemi, aemi.
Dada.
Amekunywa maboro, amekunywa maboro.
Baby, dada.
Babe, babe. Come on, babe. Please.
Pole.
Please, babe.
Dada wangu mie.
Will, pigia dokta, Will, pigia dokta.
Dakta anakuja, babe. Furaha, don't leave me, Furaha.
Aemi ndugu.
Dadangu wewe alikuwa mama yangu, dadangu nabakia na nani mie?
Furaha. Please, Furaha. Please.
Furaha aemi.
Dadangu
Furaha aemi.
Please.
niwe dada, nabakia mimi dada.
Wake up, babe. Wake up, Furaha.
Furaha amekunywa maboro.
Babe.
Tunashare sikutilia manani, yani hata kama nikifika ubaya
Karibu dakta. Karibu dakta. Mke wangu dakta, mke wangu. Mke wangu dakta.
kipo mbali kipo nia, licha ya mema
William. Ona kila mtu analia sasa, sijui yani sijui sasa nifanyeje sasa.
Dakta.
Nini kimekuta haswa?
Please, msaidie mke wangu dakta. Sijui mimi dakta.
Dada, nabakia na nani mie?
Please, dakta. My wife. Please, dakta.
So kwa hiyo inabidi mtulie kwanza nimwangalie kwanza.
Please, doctor.
Yes, tulia.
Please, msaidie mke wangu dakta. Please. I beg you, doctor.
Na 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 na. Hivi nitawezaje mdogo wangu ye kumwita shemeji, ama nitawezaje furaha wangu kumwita ex girlfriend?
Please, doctor, please. Help my wife, doctor. Please, I love her. Doctor. Please, doctor. Help my wife, please.
Maana inanichoma kila ninapowaza, sipati afadhali, huruma yangu imeniponza yote niloyafanya.
Furaha. Don't leave me, Furaha. Furaha.
Dada.
Furaha.
Ndugu yangu William, sikiliza kwanza, kaa kwanza chini kidogo.
Please. Doctor.
Dadangu mie.
So mimi niseme kwamba
Sikiliza kwanza dokta.
yote ni ya Mungu na pia nikuambie tu nikumake clear ni kwamba it's too late my brother.
So unamaanisha nini doctor? Unamaanisha nini doctor? Please, unamaanisha nini doctor? What do you mean it's too late? What do you mean?
Ndugu nimeshapotea. Kwa hiyo sasa hivi Furaha maisha yake yamesha.
Unasemaje doctor? Hapana Furaha. Furaha. Babe. Babe. Baby. Wake up. Please, doctor. Help my
Pole.
Hivi nitawezaje mdogo wangu ye kumwita
wife, doctor. Please, nakuomba doctor. Please, saidie mke wangu.
William, yakimwagika yazoleka ndugu yangu.
shemeji, ama nitawezaje furaha wangu kumwita ex girlfriend?
Kwa hiyo tufanye tu mpango wa mazishi.
No.
Maana inanichoma kila
Yametokea, yametokea, Mungu anapenda.
Furaha.
ninapowaza, sipati afadhali, huruma
Pole.
Furaha.
yangu imeniponza yote niloyafanya, ye wala kujali. Ulimi wangu bado mzito na macho nagoma kuamini, akili bado haikubali, bado haikubali. Mbona liyanena Neema ya kwamba unayofanya so vyema, ukamkataza kusema, lakini aliyanena mapema
Shem. Wewe unaenda Shem?
Sio, mimi naenda, siwezi nikaishi hapa.
mapema mapema,
Ha?
Siwezi kuendelea kuishi hapa, mimi naenda.
lakini aliyanena mapema.
Ah, sikia Shem, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Hamna.
Sikiliza kwa Shem, nisikilize mimi.
Usaliti,
Na mimi siwezi kaishi humu.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Hamna.
usaliti, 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 usaliti.
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Njoo, njoo. Unaenda wapi?
Acha tu niende tu, nitajua kwenye nitafikia.
No.
Siwezi nikaishi hapa jamani.
No, sikiliza Shem, sikiliza nikwambie.
Hapana shemeji.
What's wrong?
Sio what's wrong. Nyie ndio sababu dadangu kufa jamani. Mimi sijapenda.
No, Shem, sikiliza kwanza, angalia. Ni hivi.
Hamna bwana, acha tu niende.
No, no, sio sit down kwanza, kaa kwanza.
Hamna shem. Siwezi nikaishi hapa bana.
Sikiliza kwanza, sikiliza, kaa kwa chini, kaa kwa chini.
No, no.
Sikiliza kwanza.
Kuna nini? Kuna nini jamani? Kuna nini? Kuna nini?
Shem anataka aende, nashinda kuelewa tatizo ni
Aende wapi?
Wacha tu niende.
nini.
Watu gani nyinyi msijue msamaha?
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Eh? Watu gani msijue kusamea? Wacha tu niende bana.
Hapana, hapana, tulia kwanza, kaa chini.
Siwezi nikaishi hapa, mniache niende.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Neema, ngoja nikwambie kitu kimoja, unajua. Kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha kinatokea kwa sababu mipango ya Mungu hauwezi ukageuza. Mungu alipanga iwe hivyo, so sio sababu eti tutoke hapa tena kwenye magomvi. Tushapitia magumu.
Hamna bana, acha tu niende.
Sikiliza basi, sikiliza.
Hapana, tulia kwanza. Tulia kwanza.
Wewe ni familia.
Mmemuua dadangu sio na mimi mtakuja kuniua. Kwa nini jamani?
Sio hivyo Neema.
Mimi naenda, hamna.
Watu Neema, Neema, kaa chini.
Hapana, mniache niende.
Kaa chini mwanangu.
Nisikilize basi. Calm down, calm down. Take it easy, take it easy.
Kaa chini. Take it easy.
Sikiliza nikwambie.
Sio tu tunaumia, sio kwamba sio tunaumia, hapana.
Hamna shemeji, acha tu mimi niende. Siwezi nikaendelea kuishi hapa.
Na sikiliza shemeji.
No.
Dada yako ataniandikia vitu vingi. Na itapenda kuona unaondoka hapa hapa. Na siwezi nikafurahi. Wewe ni familia kwetu.
Hamna, acha tu
Mimi niende.
Hapana shemeji.
Neema, subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua maisha kila kitu kinatokea kwa mipango ya Mungu, so hatuwezi tukabadilisha hata tuseme nini. Kama ni kosea tushakosea, so tunabidi tuishi pamoja, tuishi kama familia.
Sisi tunakupenda Neema.
Amna, mimi siwezi. Mimi siwezi.
Shemi, sisi tunakupenda. Ah, sisi tunakupenda, tunataka tuishi hapa.
Neema,
Tuishi kama vile familia, wewe ni familia. We just like our sister now.
Sitaki. No, I wanna go.
Utaenda wapi Neema? Utaenda wapi? Dada yako
ukiongea hivyo Neema,
Nende tu na mimi kufia tu kule tu.
aliniacha. Hamna. Sasa una ukisema hivyo unaondoka.
Nyie ndio sababu dadangu kufa nyie. No, tu niende. Niache.
Sikiliza. Sisi ni wanadamu. Wanadamu tunajua kukosea. Unasikia? Sasa ukisema sijui mara nini mara nini unakuwa tu affect na sisi. Eh? Tuko familia, we just like a family now. Tunatakiwa to stick together. So ukisema tu naondoka unaondoka unakuwa unatu affect. Come on.
Neema, ya unajua Neema, hata dada yako alipo anaweza akajisikia sawa, eti uende hivyo. Unasikia? Maana kweli tumekosea, sote ni binadamu. Tunabidi tuishi pamoja, tujenge familia. Sisi tushakuwa familia, tutakuchukulia kama dada yetu. Nimebadilika. Siwezi nikafaa tena uzembe eti nifanye nini hapana. Mtu huwa anajifunza kupitia makosa, so naweza ningeomba unipatie bidii zako, tuishi pamoja tu Neema. Wewe ndugu.
Dada yako aliachana na siku mbili Unasikia Neema?
Nimeumia sana. Haujui, hujui.
Naumia.
Okay.
Sasa ukisema tu nataka kutuacha, hakuna. Come on. Tuachane nayo, tujenge ajayo.
Yani hata kama nikifumba macho
Yaliyopita yashapita. Na mimi pia naumia. Nilikuwa napenda furaha more than anything, lakini mipango ya Mungu haina makosa. Come on.
Licha ya mema mazuri,
Usifanye hivyo, tuishi pamoja. Naumia ndugu yangu, naumia, naumia, nimeyajenga yote.
Umenikaba shingo kwa tai.